Hello.
Kontawa.
Wangu nakuaje kakaangu?
Kwema kabisa, hongera bwana she wangu.
Kwa nini shehe wangu?
Wanasemaga siku zote mafanikio hayawezi kujificha.
Mimi nachikaga tu. Niambie kaka.
Sawa, umejipata mzee.
Kwa nini kakaangu?
Unafurahia kile ambacho kimetokea, sio?
Ah, kufunga.
Kufunga tunafunga mzee, kuna milango, madirisha, alafu kuna mwezi mtukufu. Vipi? Chungu cha ngapi leo?
Sisi tuko kwenye viungo kakaangu, sasa hivi nafanya ibada tu na saumu zetu.
Vipi lakini mpango wa ndoa inakuwa ni lini?
Ndoa za nini tena?
Taarifa ambazo zipo sasa hivi ni rasmi ni ya kwamba unatoka kimahusiano na bishosti mmoja ambaye ni pisi ya kwenda mjini.
Ah, mko spidi sana. Mimi mwenyewe ndio sijafika huko.
Penzi limenoga kiasi kwamba mnapelekana mpaka gym.
Mko spidi kuliko mimi. Kwani kuna nini? Unajua unanichanganya, unajua wewe.
Uko kwenye penzi zito Kontawa na bishosti mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Feza Kessy, pisi ya kwenda.
Ala, hamna. Nilimkuta Feza gym, nikapiga naye picha, nilikuwa nampa maelekezo kidogo.
Zipo taarifa Kontawa ya kwamba mnapika na kupakua. Sasa imekuwa ghafla na ukizingatia mwezi mtukufu Sheikh.
Sasa imagine mimi nafunga, unajua unapiga kupakua kakaangu. Siwezi fanya hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo mpango wa kuweza kuwaalika watu waweze kuvaa suti itakuwa ni lini Sheikh?
Hebu tutoke huko kwenye hiyo mada. Maana unajua mimi sipo huko, unajua kama unanichanganya hivi. Mimi hapa nimekutana na Feza leo gym, nikawa nimemsaidia baadhi ya vitu pale. Tumefanya mazoezi pamoja, lakini mwisho wa siku hiyo mimi niliwahi kumaliza nikaondoka, kamwacha pale. So I don't know what's happened.
Gym yenu hamna gym trainer?
Nilimwacha na gym trainer baada ya mimi sasa kuondoka.
Sasa kwa nini umfundishe wewe wakati mwalimu yupo wa gym?
Na tulikuwa tunapiga story, so kwenye story kuna maelekezo madogo madogo.
Unahangaika sana, mara uko naye ulikuwa unamfundisha, mara unapiga naye story, lishikwe lipi Kontawa?
Hakuna kitu chochote kaka, hakuna kitu chochote.
Wanazengo anakupa hongera sana, mtoto ni mkali yule, wameshindwa watu nguli.
Hakuna kitu chochote. Kikubwa ni kwamba tumetoa wimbo wetu mpya unaitwa Dunga Mawe, unafanya vizuri sasa hivi, uko trend namba 6 on YouTube. So Mungu ni mwema kabisa.
Tuzungumze kuhusiana na mapenzi na huu ni mwezi mtukufu. Hongera sana bwana kwa kumpata mtoto Feza Kessy.
Mimi nachikaga tu.
Kwa hiyo mara ya mwisho kumpigia simu ilikuwa ni time gani Kontawa?
Umpigia nani tena?
Feza Kessy.
Ah, hapana, sijapiga naye simu.
Mnashinda wote studio?
Ah, sijawahi kushinda studio.
Utakuwa unamwandikia ngoma?
Ah, sijai kukaa kuandika nyimbo. But unajua sisi ni wasanii. Sometimes watu wanachukua vitu kwenye ngoma zao wao wanazozifikiria. Kuna muda mwingine mnaweza kama mmekutana na mtu lakini for kama kazi, sanaa hivyo. Mtaani watu wana discuss tofauti.
Basi tuzungumze kiutu uzima. Vipi mwanangu, utaweka bango?
Kibango. Ndio umenifurahisha sana mwanangu. Nimecheka kidogo hapa leo karatibu nitacheka sana. Yaani da, sijategemea kabisa yani.
Naweza nikakushauri Kontawa, bango lake tuweke posta pale. Itakuwa bonge moja la unyama.
Da.
Au unaonaje?
Mimi nachikaga tu kaka.
Sema yawe matatu, moja tunaweka Mwenge, moja posta, alafu lingine Mbagala pale terminal.
Anasema tunatoka nani? Mbona kama hebu umemuuliza mwenyewe anakuambia tunatoka.
Tumeanza naye pia, naye tampigia simu tuweze kuthibitisha hizi taarifa Kontawa.
Hatutoki, tuko ndani.
Basi sawa, endeleeni kujifungia, lakini ni mwezi mtukufu Sheikh, msije mkaharibu vyungu.
Wa shukrani sana, shukrani sana kaka.